Duniani kuna mambo mengi, kila kunapokucha mambo yanabadilika. Wakati fulani tunakutana na misemo tofauti tofauti ambayo ipo inayotupa moyo na nguvu na kutufariji, lakini pia ipo inayotuvunja moyo na kutukatisha tamaa kabisa. Lakini leo wacha nikwambie msemo mmoja: hujafa hujaumbika. Nimeamua kukwambia msemo huu kutokana na moja kati ya kisa ambacho nimekuletea siku ya leo. Hichi ni kisa ambacho kinamhusisha mwanamke mmoja mrembo ambaye alikutana na vioja vimbwanga kwenye ndoa yake. Kama una moyo mwepesi, sidhani ungeweza kuvihimili na kupambana navyo mpaka tone la mwisho la uhai wako. Kikubwa, ungana nami ili uweze kujua mwanamke huyu amepitia yepi, amekutana na mambo gani kwenye ndoa yake. Hakika jiandae kushika tama, jiandae kutokwa na machozi, lakini mwisho jiandae kujifunza kitu. Hichi ni kisa kilichotokea nchini Rwanda kinachomhusisha mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Sofia. Ni mwanamke ambaye aliolewa na bwana mmoja anayeitwa Evaristo. Evaristo alikuwa anapiga mishemishe za bodaboda za hapa na pale nchini Rwanda. Maisha kiukweli, Evaristo na Sofia yalikuwa ni mazuri, hayakuwa na shida yoyote. Mungu aliwajalia wakapata watoto wanne kwenye maisha yao. Kiukweli bwana huyu alikuwa ni bwana mwenye kuijali familia, ni bwana mwenye kujituma. Kila alichokuwa anakifanya aliamini anafanya kwa sababu ya ndoa yake. Asubuhi kukipambazuka, huyo na bodaboda yake kwenye mishemishe zake, na jioni anarejea nyumbani akiwa na chochote mkononi, ili mradi tu nyumbani mkono pia uende kinywani kwa pamoja. Hakika ni familia ambayo ilikuwa na furaha kweli kweli, lakini haikuwa familia ya maisha mazuri. Ni familia ambayo waliridhika na walikubali hali yao duni, hali yao ya chini, kwa sababu kulikuwa hakuna namna. Sofia alikuwa ni mama wa nyumbani, alikuwa ni mama wa kulea watoto wake wote wanne. Hakuwa na mchongo wowote wa kufanya Sofia. Kiukweli Sofia wakati fulani alijisemea moyoni, anahisi amepata mume wa ndoto yake, kwa sababu ni mume ambaye alionyesha kumjali kwa kila hali, lakini mambo huwa yanabadilika. Lakini Sofia anasimulia kwa uchungu na kusema kwamba kuna siku majira ya saa 5 asubuhi alikuwa yuko zake nyumbani anafanya usafi wa hapa na pale. Jirani yake alikuja mbio akagonga mlango kwa Sofia, akamwambia Sofia, twende Sofia, twende, kuna jambo kalione. Sofia moja kwa moja akatoka mbio kutaka kwenda kujua kitu gani alichoitiwa, moja kwa moja mpaka hospitali. Sofia alianza kupata wasiwasi, kwa nini nakimbizwa hospitali? Lakini alipofika hospitali, Sofia hakuamini macho yake. Alikuta mume wake yupo kitandani, matibabu yakiendelea dhidi yake. Kwa kifupi, Evaristo mume wa Sofia siku hiyo alipata ajali katika mishemishe zake, aligongana na gari ndogo. Lakini kwa bahati nzuri pia bwana huyu alionyesha hajaumia popote, ila pikipiki yake ilikuwa imeharibika nyanga nyanga. Swali likaja, kwa nini dereva ni mzima wakati alianguka vibaya chini ya lami? Hapana. Hapo ndipo walipochukua jukumu la kumpeleka hospitali. Baada ya kufika hospitali, daktari alipomtazama Evaristo, lakini kwa pale Evaristo hakusikia maumivu yoyote. Evaristo alijiona yuko sawa kabisa, hata wanapomsemesha ndugu jamaa na marafiki, hata mke wake alipomsemesha, Evaristo aliendelea kusema mimi niko sawa. Kiukweli baada ya hapo kufanyiwa matibabu ya nje tu, ikaonekana ni kweli Evaristo mzima, yote hii kutokana pia na maelezo yake. Basi daktari akachukua jukumu la kumruhusu Evaristo kurudi nyumbani na mke wake. Lakini baada ya kurudi nyumbani Evaristo pamoja na mke wake, hapo ndipo mambo yalibadilika.
Hapo ndipo kila kitu kikaenda tofauti. Walikaa takribani kama miezi 6. Evaristo yuko safi tu, Evaristo ni mzima. Siku moja Sofia anasimulia kwamba anasema mume wake ghafla aliacha kuongea. Mume wake alikata kuzungumza kabisa na akawa hasikii chochote. Evaristo akawa ni mtu wa kusizi tu, wa kukaa mpaka atikiswe ndo anageuka anakutazama mpaka umuonyeshe ishara. Na jambo hili kwa Evaristo lilikwenda kwa siku 5. Baada ya siku 5 kuisha, anasimulia kwa uchungu, anasema kwamba mume wake alianza kuongea, lakini alipoanza kuongea kumbukumbu zote zikawa zimemtoka, yani akawa hakumbuki chochote kilichowahi kutokea kwenye maisha yake, na kumbukumbu alionayo anajiona yeye ni mtoto mdogo, kwamba sasa yeye ndio anakuwa. Na alipoanza kuongea Evaristo, neno la kwanza aliloweza kulitamka alisema mama. Alimwambia Sofia, mama yangu. Hivyo kuanzia siku hiyo Evaristo aliamini kwamba Sofia ndiye mama yake. Evaristo alisahau kila kitu, alisahau kwamba ana watoto 4, alisahau kwamba ana mke, ila alichokuwa anakiamini yeye bado ni mtoto mdogo. Hivyo chochote utachomwambia anasema sio kweli, nyinyi ni waongo, mimi bado ni mtoto. Ila anaongea vizuri kabisa, lakini akili yake inamtuma, inamwambia kwamba yeye ni mtoto mdogo. Baada ya hapo, Sofia akamchukua mume wake na kumpeleka hospitali. Hospitali wakafanya vipimo vikubwa, ikaonyesha kwamba bwana Evaristo ana tatizo kwenye ubongo wake, na tatizo hili limetokea baada ya kupata ajali kwa miezi 6 iliyopita. Kumbe fuvu lake lilipata ufa kidogo, na ule ufa ukaweza kupitisha damu na damu ikawa kidogo kidogo inamwagikia kwenye ubongo. Na baada ya jambo hili kutokea kwenye ubongo wa Evaristo, na hichi ndicho kilichomkumba Evaristo kupoteza kumbukumbu na akili yake kurudi kama ya mtoto mdogo. Najua unafahamu, wengine wakipata matatizo kama haya ya damu kugusa ubongo, basi huwa wanachanganyikiwa na kuwa vichaa kabisa. Ila leo tunakuta hichi kisa kwa Evaristo kimefanya ajione yeye ni mtoto mdogo. Hapo ndipo maisha ya Sofia na mume wake yakaanza upya. Sofia akageuka mama kwa mume wake, na sasa akawa ni mama wa watoto 5, kwa sababu mume wake Evaristo anaamini kwamba Sofia ni mama yake na wala si mke wake, na hakumbuki lolote kuhusiana na ndoa, ila anachofahamu yeye bado ni mtoto mdogo. Hivi ungekuwa wewe ungefanya nini? Ungekuwa wewe ungechukua jukumu gani? Kwamba mume wako kakusahau, mume wako anakuona wewe ni mama yake, na akili yake imekuwa ni ya kitoto kabisa. Hili ni jambo ambalo Sofia analisimulia kwa uchungu. Anasema kuanzia hapo akageuka ni mama wa watoto 5, akiwemo mume wake kwenye hesabu. Lakini jambo baya zaidi lililomtokea bwana huyu, alipoteza pia uwezo wa kutembea. Hivyo Evaristo amekuwa ni mtu wa kubebwa tu, na jukumu la kumbeba analo sasa mke wake. Yani sasa Evaristo anasaidiwa kila jambo, najua unafahamu, kama mtoto mdogo kabisa, kila jambo linalofanyika kama mama na mtoto. Hadi hivi sasa mimi ninavyozungumza na wewe ni miaka 9 imepita. Evaristo anaishi kama mtoto na Sofia anaishi kama ni mama. Kiukweli maisha yao yamekuwa ni magumu. Maisha yao yamekuwa sasa hayana mbele wala nyuma. Wamekuwa ni watu wa kuomba msaada na kupewa msaada ili mradi maisha yaweze kusonga, ama Sofia aweze kuisaidia familia ya watoto 5. Nimeamua kukuletea kisa hichi siku ya leo ili tu nipate kujua ukweli kuhusiana na wewe mwanamke unaisikiliza kisa hichi.